Inshallah tumalizie huu wanaita mtanange, tumalizie hapa kidogo inshallah, maana sehemu mrefu na tulikuwa tunataka kusoma kile kitabu cha hadithi au hujakichukua kipo? Anasema غير أننا نجد المتقدمين من الفقهاء متفقين على حرمة أخذ الأجرة. Sisi tunakuta kuwa almutaqaddimin waliotangulia wanazuoni wanakataa kuchukua ujira, ala hurmati muttafiqina ala hurmati akhdhi alujra, wamekubaliana hasa au fatwa zao zimewiana zote ya kuwa kuchukua ujira haifai kusomesha mambo ya dini, ikawa wewe unalipwa kwa kupitia usomeshaji wako mambo ya dini. Lianna alilma ibada wa akhdhu alujrata ala alibada ghairu jaiz, ilmu ni ibada na kuchukua ujira kwenye ibada haifai. Qala Abu Bakar al-Jassas wa qad dallat al-aya ala luzumi idhari al-ilm, aya hiyo inatuonesha wazi ya kuwa kudhihirisha elimu ni lazima, wa tarki kitmanihi, na tunatakiwa tuache kuficha. Fahiya dalla ala imtinai jawazi akhdhi al-ujra alayhi. Kwa hiyo ukiitizama hiyo aya hasa unaiona iko wazi kabisa kuonesha kuwa haifai kuchukua malipo, idh ghairu jaiz istihqaq al-ajr ala ma alayhi fi'lu, kwa sababu haingii, haijuzu kuwa mtu astahiki malipo kwenye kitu ambacho alaihi fi'lu, yeye anawajibika kutenda. Kitu ambacho wewe kisheria unawajibika kutenda, unatakiwa utende tu, sio uchukue ujira. Tumefahamiana? Ala tara annahu la yajuzu istihqaq al-ajr ala al-islam, hivyo wewe huoni kama mtu hachukui malipo kwa kufanya nini? Kwa kuslimu. Sawa, hakuna mtu anaslimu bwana, njoo ushaslimu, njoo tukulipe pesa kwa kuslimu kwako. Pesa sisi tunafanya kama sadaka, tukumpa kumsaidia tu kwenye maisha, sawa, na taalifi alqulub, lakini si kwa sababu ya kuwa ndio malipo ya kuslimu kwake. Malipo ya kuslimu kwake atalipwa na Allah jalla jalaluhu. Wayadullu alayhi aidan, na anasema vile vile aya hiyo hiyo inasema hivi, innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitab, aya ya mbele ya aya 174 sura hiyo hiyo, lakini sawa eh? Hii aya tulikuwa tunaifasiri ni aya 159. Aya 174 inasema wale wanaoficha aliyoyashusha Mwenyezi Mungu, wayashtaruna bihi thamanan qalila, sawa eh? Na kupitia haya mafunzo ya dini wao wanaona bora kupata pato la dunia, sawa eh? Sasa ni ile innal ladhina yashtaruna biahdi llahi wa imanihim thamanan qalila, sawa eh? Anasema wa dhahiri dhalika, inaonyesha wazi kabisa yamnau akhdha al-ajr ala al-idhhar wal kitman jami'an, kuwa kudhihirisha na kuficha vitu vote vinatakiwa ufanye kilillahi, usifiche na udhihirishe na usilipo. Anasema hivi kwa sababu kauli ya Mwenyezi Mungu ashtaruna bi thamanan qalila, maana akhdhi albadal alayhi min sa'iri alwujuh, imekataza kuchukua mbadala wa hicho unachokifanya. Idh kana thaman fi lugha huwa albadal, kwa sababu thamani kwenye lugha ni badala. Qala Umar bin Abi Rabi'a, ushahidi kwenye mashairi, in kuntu au in kunta hawalta dunya au asabta biha fama asabta bitarki alhajj min thamani. Kwa hiyo neno thamanin imetumika kwa maana ya kuwa mbadala. Fathabata bidhalika butlan lijara ala ta'lim alquran, kwa hiyo imethibiti, anasema kupitia hapo usimwajiri mtu kwa kumlipa kusomesha Qur'an, wasaili ulumi din, na mambo mengine ya dini. Hayo maneno yametajwa na wanazuoni waliotangulia, yametamkwa kwenye kitabu cha Ahkamu al-Quran cha Abi Bakar al-Jassas. Qala al-Fakhr ar-Razi, Imamu Fakhru Razi na yeye anasema hivi, ihtaju bi hadhihi al-aya ala annahu la yajuz akhdh al-ujra ala at-ta'lim. Kwa mujibu wa aya hii wamesema wanazuoni haifai kulipwa kwa sababu ya kusomesha dini.
Lianna alaya lamma dallat ala wujubi at-ta'lim, kwa sababu hii aya ilivyotuonesha kuwa kuelimisha ni lazima, ni wajibu. Kana akhdhu al-ujra akhdhan ala adai alwajib, ukichukua malipo maana yake wewe umechukua kwa kutekeleza jambo la wajibu. Sawa. Wa annahu ghairu jaiz. Wa qawlu wa yashtaruna, qawlu ta'ala wa yashtaruna bi thamanan qalila mani'un akhdha al-badal alayhi min jami' al-wujuh. Hii kauli ya mwisho kwenye hii aya ya 174 inaonyesha wazi kabisa kuwa haifai kuchukua mbadala wa haya. Taban hii ni istishhad na wanazuoni hii neno yashtaruna bi thamanan qalila vile vile wana tafsiri tofauti, sijui tufahamiana. Na moja katika tafsiri kubwa inayotegemewa kwenye hii wayashtaruna bihi thamanan qalila, manake wao hii dini na hii elimu waliokuwa nayo ya dini wanaitumia kwa ajili ya kutaka dunia tu, sijui tufahamiana. Yaani mtu anaulizwa fatwa, waheshimiwa wanataka fatwa gani? Anaenda na ile fatwa unaotaka waheshimiwa, analinda yani ile dini na ile elimu aliyokuwa nayo kaitumia katika kulinda kitumbua chake tu kisiingie mchanga. Hivi ndio anavyofanya yeye, sijui tufahamiana. Kwa maana hiyo hapa pana kosa jingine, sio kosa la kuficha elimu tu, sawa. Sheikh anasema aqul, Sheikh yeye mwenyewe anasema sasa, Sheikh Muhammad Ali Sabuni hapa katupa nukuu za wanazuoni tofauti. Sasa anasema yeye wazo lake, hadhihi nadhra alfiqhiyya, huu mtizamo wa kifiqhi addaqiqa uliokuwa accuracy sana, yani ni mzuri sana na umeenda sasa, tasmu bililmi ila darajati alibada, huu unaifanya unainua ile elimu kuifikisha mpaka kwenye daraja ya ibada, kiasi ambacho mtu shekhe akikaa hivi na yeye elimu anayo akawa hasomeshi, nafsi yake inaumia, ona mimi bwana naacha wajibu wangu wa kisheria bwana, sawa, nitapata dhambi. Kwa hiyo tukifuata kauli hii itatuinua na itatupanisha kwenye daraja ya ibada ya kweli, na yule mwanafunzi anayekuja kusoma naye ataona mtu kutafuta elimu ni jambo la, ikiwa huyu kutupa elimu ni lazima, na sisi kukaa na kusikiliza itakuwa ni lazima. Tukiacha tutapata dhambi, kwa sababu tutajua vipi? Allah anasema ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni kilichoshushwa kutoka kwa Mola wenu. Sasa utakifuata vipi na wewe husomi? Utakijua vipi? Sisi tumefahamiana. Wa hiya nadhra jadiratun bitaqdir, anasema ni mtizamo ambao unastahiki sasa tuheshimu, ni kauli ambayo inastahiki tuheshimu. Walakinna ulum sharia takadu tadhi ma al-akhdhi bi fatwa al-mutaakhirin, lakini tukiifuata hiyo kama ilivyo, elimu za sheria kiukweli sasa zitapotea. Sawa? Sijui mnafahamu hii kauli? Yaani Sheikh anasema hiyo fatwa ya zamani ni fatwa nzuri, tena imesibu, imefika pahali ndipo, na watu wakiifanyia kazi, yule mwalimu atakuwa anafanya kilillahi hasa, anajua hii ni ibada, si tufahamu, na anajua ni wajibu, na wanafunzi watajua kwa hapa na sie kusoma ni wajibu. Si lazima kusoma kwa shekhe fulani, lakini kusoma na kutafuta elimu na kujielimisha kwenye dini yako itakuwa ni wajibu. Nikiacha nitapata dhambi. Lakini anasema hivyo watu wote watafikia katika daraja ya hali kama hiyo katika mambo haya ya dini. Kiukweli watu jinsi walivyokuwa wamezoea kuzembea zembea kujielimisha, na wale wenye elimu kufanya nini? Kuelimisha. Tukichukua fatwa hiyo moja kwa moja tutapoteza kitu cha msingi kwenye dini, kwa maana ya kuwa imesibu hiyo fatwa, lakini kuna vitu vya ziada, kwa sababu hiyo ni sehemu ya ijtihadi ya istinbat. Tumefahamiana eh? Min ibahati akhdhi al-ujra ala at-ta'lim, Kuzungumzia suala la kuchukua ujira katika kuelimisha. Fakaifa law akhadhna bifatwa almutaqaddimina wa mana'na akhdhi arrawatib wal ujur. Yani sisi tukifuata fatwa ya hawa wanaosema walimu walipwe, sawa, basi hiyo elimu inakaribia kupotea. Wewe tizama wakati mwingine kwenye hiyo misikiti, ukitizama msikiti umezungukwa una watoto na vijana na watu wazima wa kujaza huu msikiti na ziada, na kukaa kwenye mabusati huko nje wote wakakaa kitako waelimike, lakini tuliokuwa humu ndani hatujafikia kiwango hicho. Sijui tumefahamiana. Kwa hiyo anasema tuna walimu wanasomesha na wanalipwa ujira. Je, tungechukua fatwa ya kuwa sasa hivi walimu hawalipwi? Hichi ndio anachokisema hapa mwisho. Idhan lam yabqa min man yuallim au yataallam. Kiukweli hasa kwa fatwa hiyo tungeichukua, asingebakia anayesomesha au anayesomeshwa. Wa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sheikh kamalizia kusema maneno haya, mmemfahamu? Anasema hivi Sheikh, ona mmeshangaa. Sheikh anasema hivi, sasa hivi fatwa iliyokuweko ni kuwa walimu wanalipwa hawalipwi? Wanalipwa. Sio tumefahamiana? Halafu kuna ikiwa walimu wanalipwa lakini wanafunzi wapo wamejaa kwenye mavyuo wanasoma. Je, kwenye yani humu kwenye misikiti humu walimu wanalipwa? Hawalipwi. Sasa wewe tazama kule vyuoni kule, ingekuwa walimu hawalipwi hali ingekuwaje? Sijui utafahamu. Mbali ya hivyo, madrasa hizi tulizokuwa nazo, sawa, watu wanalipa na ndio panafanyika maendeleo makubwa kwenye madrasa, kweli si kweli? Sawa. Sasa ingelikuwa hawalipwi, yale maendeleo yengepanda vipi? Wanazuoni wengine wakatoa fatwa wakasema, bwana, kuna ile aya falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum vipi yahdharun au naam yahdharun. Aya kwenye aya 100 na wama kana almu'minuna liyanfiru kafa, haipaswi waislamu watoke wote. Falaula nafara min kulli firqatin, basi lau ingelikuwa wametoka katika kila kundi taifa, sehemu, liyatafakahu fi din, wajielimishe dini, waliyundhiru qaumahum idha rajau ilayhim la'allahum yahdharun. Inabidi hapa wana wajibu wao, sawa eh? Wakifika huku waje waonye watu, waelimishe. Anapokaa mwalimu chuo kinaanza kusomesha wanafunzi toka asubuhi saa 1:30, sawa eh? Mwalimu anasomesha mpaka saa 6, anapumzika saa 7, saa 8 wanaingia wanafunzi wengine mpaka saa 10 eh? Mpaka 10 mpaka 11. Huyu binadamu si binadamu? Huyu anayesomesha binadamu si binadamu? Sasa ikiwa fatwa inasema asilipwe, huyu akalewa eh? Maneno wengine wanasema akale polisi.
Wamishe wanaosomesha,
Na
wamishe wanaosomeshewa.
sijui tumefahamiana eh? Kwa hiyo anasema bwana, haifai kufanya hizi madrasa sehemu ya chumo hasa la kutafuta dunia. Labda tuseme fatwa hii itakuwa ndio sahihi. Haifai kufanya madrasa ni sehemu ya chuo, sehemu ya kupata pato la kidunia, sawa eh? Lakini mtu anayejitolea kilillahi kwa ajili ya kusomesha, basi angalau tumkimu.
Yale zile shida zake za kibinadamu zote zifanye nini? Zitatuke. Na wanasema ingelikuwa kuna baitu mal almuslimin, sawa? Kuna baitu mal almuslimin, basi inapaswa kisheria wamegewe pesa maalum ya kuwakidhia shida yao ya mwaka mzima, ndio lile fungu wa fi sabilillah, sawa? Kwa hiyo wanazuoni wengine wakasema ikiwa kuna daula ya Kiislamu ipo, anatakiwa mwalimu asilipwe chochote na mtu, sawa? Lakini baitul mal itenge pesa maalum ya kumkimu ule mwalimu, kwa sababu tumemfunga kwa ajili afanye kazi maalum, sawa? Kufungwa kwenyewe amezuiwa kiasi ambacho hawezi kufanya shughuli zake za kawaida na ufanisi hauwezi kupatikana. Sijui tunafahamiana au bado? Hivyo leo ikiwa tuna mwalimu anatoka shamba Mkokotoni anakuja kutusomesha si na mtu wenyewe mnyonge, sawa? Ikifika ile mchana au asubuhi, anafikiria leo nasomesha kule mjini, nauli shilingi 2500, 3000 kwenda, 3000 kurudi, 6000. Ah, hii inakuwaje? Na yeye mnyonge uko nyumbani, kenda kachimba, kaingia shambani kwake, katoa mashina mawili ya mihogo, kaleta pale, kaanza kumtafuta mwanawe na hivi vipi, mwanangu katafuta japo dagaa la shilingi 1000, likatafutwa dagaa, yeye hana pesa na anakuja kutaka kuja kusomesha huko, na sisi ndo tuko huku mjini tunamsubiri mwalimu aje kusomesha. Inakuwaje? Tutakuwa waadilifu kweli sisi katika mazingira kama hayo, kwa yule mwalimu tunamwacha anadhalilika, aanze kutafuta pahali pa kukopa? Sisi tumefahamiana? Manake atupe elimu, aje atupe elimu, wakati huo wafanye nini? Akatafute pesa ya kusafiria kuja kutusomesha sisi. Huu mtihani mkubwa sana. Ndio maana wanazuoni huko nyuma wakasema ilmu yuta wala yati, elimu inafuatwa. Pale alipo mwalimu nyewe matakiwa ndio mfunge safari ili mwalimu asipate tabu yoyote. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kiufupi, wanazuoni wakatizama makasidu sharia. Hivyo kweli aya ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyosema innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, au ile ya 174 innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila, ile ndio imekusudia hivi, na imekusudia kwa mwalimu siku zote awe kazi yake ifanye nini? Omba omba, ndio ilivyokusudia hivyo aya. Aya ndio malengo ya kisheria yaliyowekwa. Kwa hiyo haipaswi sisi kama alivyosema mashehe kutizama aya kama aya na kutizama ijtihadi kama ijtihadi katika zama zao wao. Wao walitizama zama zao. Sisi tumefahamiana eh? Zama zao kulikuwa kuna baitu mal almuslimin. Sasa hivi iko wapi? Hata hiyo zaka wakati mwingine unakuta inaingizwa kwenye mambo ya kidunia, mambo ya kimaajabu ajabu. Zaka kuna watu wanaostahiki, inachukuliwa, sijui imetoa kwenye sehemu gani. Wanajiuliza zinapelekwa wapi? Hana mahusu nini? Makodi yote mtu anaochukua hayo hajamtosha, mpaka zaka ya Waislamu pia atakaichukue yeye aitumie kwenye shughuli zake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunakwenda wapi? Asabaitu mali almuslimin haipo. Sasa hapa Waislamu wao wenyewe ndio wanatakiwa wafanye nini? Wahudumie ile fi sabilillah. Fi sabilillah, hili neno ni pana sana, linatumika kwenye jihad fi sabilillah, na linatumika kwenye njia za kutafuta elimu, sawa, na nyinginezo nyingi sana zinaingia, kujenga vyuo, kujenga madrasa, kufanya hichi, kufanya kile. Tumefahamiana eh? Inshallah tusimame hapa, tutakuja kuendelea matushidu ayat. Hatuwezi kuendelea sasa hivi tena kutokana na wakati, lakini inshallah tutaendelea kusoma japo kidogo hadithi mbili tatu kwenye hadithi za Mtume.